Nikwambia hivi, haikuwa kazi rahisi. Mimi nawashukuru sana mashujaa wangu wanawake wa mkoa wa Ruvuma. Wameniheshimisha sana. Mpambano ulikuwa mkali, lakini wao walikuwa wanapiga, wanatumia ile silent killer.
Nimekubaliana na matokeo.
Wale waliotegemea kwamba watachukua ubunge kupeleka Dar es Salaam, ubunge mbaki Songea hii.
Kuna watu walisema watapeleka.
Walitamba kwamba ubunge utaenda Dar es Salaam, tukasema hautatoka. Na pia uchaguzi huu umekwenda kuleta dira ya viongozi wetu. Tabia ya kukatakata majina ya watu waache.
Wapi wanakatakata majina?
Wanajua wanakukatakata majina. Majina rudisheni ukumbini wajumbe wachague.
Wamekuzimia ube.
Ninawaomba sana kuanzia leo tuwe tumemaliza makundi yetu, tufanye kazi za chama, na mnajua kwamba tuna kazi nzito sana kuanzia kesho.
Mgombea ndugu Gertrude Jerome Haule amepata kura 329.
Subscribe Mzee wa Jimbo TV, sauti ya mpiga kura.
Kwa huko ndo kunaitwa kulinda kura au? Bi mkubwa. Mwakati.
Sogea pale.
Bado wanahesabu.
Kama mpira.
Sasa haki kuna mtu ambaye havunji sheria huko tu. Kwa hiyo ukisimama na kama wengine watatu.
Mzee wa jimbo.
Naam. Niambie. Tulikuwa kwa mama.
Kwa kwanza kabisa naomba nitumie fursa hii niweze kuwashukuru sana wajumbe wote wa mkutano mkuu maalumu wa UWT mkoa wa Ruvuma kwa uvumilivu wenu ambao mmeuonesha, kwa unyenyekevu mkubwa kwa chama, kwa uadilifu wenu, lakini kwa kutumia haki yenu ya kidemokrasia na kikatiba kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli mimi nimejifunza kitu kikubwa sana kutoka kwenu wajumbe wa mkutano mkuu wa UWT mkoa wa Ruvuma. Hongereni sana, naomba mjipigie makofi. Mmekuwa watulivu, mmekuwa na busara, mmekuwa na hekima kubwa. Ama kweli UWT ni jeshi kubwa na ndio jeshi la Dr. Samia Suluhu Hassan. Walikuwa ni 1365.
Idadi ya kura zilizopigwa ni kura 1333. Lakini kura zilizoharibika ni kura 3 pekee. Hongereni sana ndugu wajumbe. Na kura halali ni kura 1330. Na matokeo yetu ni kama ifuatavyo. Mgombea ndugu Sofia Gladness Kihelile amepata kura 12. Mgombea ndugu Otilia Remigius Yera amepata kura 17. Mgombea ndugu Laula Vincent Yera amepata kura 58. Mgombea ndugu Sabina Mbena Lipukila amepata kura 96. Mgombea ndugu Gertrude Jerome Haule amepata kura 329. Mgombea ndugu Happiness Danieli Ngwando amepata kura 444. Mgombea ndugu Mariamu Madalu Nyoka amepata kura 755. Mgombea ndugu Jacqueline Ngonyani Msongozi amepata kura 946.
Studio, studio. Msimamizi anaendelea kuzungumza.
Sasa kwa mujibu wa kanuni hizi za uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola ambazo zinasema kwamba mkutano mkuu wa UWT maalumu utapiga kura za maoni, utapiga kura za maoni kuchagua wagombea wawili. Sasa kwa mujibu wa matokeo haya ni kwamba mkutano mkuu huu maalumu wa UWT kwa mujibu wa kura hizi za maoni mlizopiga, manake umemchagua mgombea ndugu Jacqueline Ngonyani Msongozi, lakini wa pili ni mgombea ndugu Mariamu Madalu Nyoka. Haya ni maoni. UWT oye! Haya ni maoni ya wajumbe, lakini orodha ya wagombea wote na kura zao zote walizopata zitawasilishwa kwenye vikao vya juu kwa ajili ya maamuzi ya mwisho.
Kwa kweli napenda kumshukuru msimamizi wetu mkuu wa uchaguzi aliyekuja leo pamoja na wasimamizi wakuu wote wasaidizi, bila kumsahau katibu wetu wa chama wa mkoa wa Ruvuma. Binafsi nimefurahishwa sana na kazi nzuri walioifanya. Uchaguzi wetu umekwenda vizuri bila migogoro ya aina yoyote, na nawapa pole kwa kazi nzito walioifanya mpaka kufikia usiku huu, lakini yote ni kujenga chama chetu pamoja na nchi yetu ya Tanzania. Ndugu wanawake wenzangu, kama msimamizi alivyosema, hizi kura ni za maoni na bado zinaendelea kupita kwenye vikao. Kuwa katika makundi wakati wa uchaguzi ni jambo la kawaida. Ukiwa na wagombea 10 kutakuwa na makundi 10, si ndio jamani? Na tunaona hapa kila mtu amepata kura, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu alikuwa na kundi, Lakini baada ya uchaguzi huu makundi yote yamefanya nini?
Ndio.
Yamekwisha. Tunabaki kundi moja la UWT kufanya kazi za chama chetu cha Mapinduzi, si ndio jamani? Ninawaomba sana kuanzia leo tuwe tumemaliza makundi yetu, tufanye kazi za chama, na mnajua kwamba tuna kazi nzito sana kuanzia kesho kwa ajili ya kura za maoni za wabunge wetu wa majimbo pamoja na madiwani wa kata. Tushikamane, tufanye kazi kwa umoja ili tuweze kupata kura nyingi za chama chetu cha Mapinduzi, na baadaye wateule wetu watakaokuwa wamependekezwa na vikao waweze kuchaguliwa.
Wajumbe turejee majumbani kwetu, imekuwa usiku. Unasema nini?
Asiondoke kwanza, tufanye naye interview. Mwambie tufanye interview kidogo. Tufanye kidogo interview. Pale wewe ulikuwa timu gani? Wewe ulikuwa timu gani?
Wanawake oye! Kwa jina naitwa Jacqueline Ngonyani MSONGOZI. Ni mbunge ambaye namaliza muda wangu tarehe 3 mwezi wa 8 kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini leo ndani ya chama chetu tulikuwa na uchaguzi wa kura za maoni ya kutafuta wawakilishi wawili kwa nafasi ya ubunge viti maalum kutoka mkoa wa Ruvuma. Na jambo hili limefanyika leo tarehe 30 ya mwezi wa 7 2025. Ndugu mtangazaji, umeniuliza kwamba nimejisikiaje leo kupata ushindi. Kwanza nataka nikwambie hivi, haikuwa kazi rahisi. Mimi nawashukuru sana mashujaa wangu wanawake wa mkoa wa Ruvuma. Wameniheshimisha sana. Mpambano ulikuwa mkali, lakini wao walikuwa wanatumia ile silent killer. Wao walikuwa hawapigi kelele. Wanyamakazi wangu walikuwa wanaenda site bila kelele. Ndugu mtangazaji, ndugu mwanahabari, nataka nikwambie hivi leo jamani, Nataka nikwambie mwandishi wa habari kwamba nimejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba kwa ushindi mnono nilioupata, hakika nitakwenda kurejesha fadhila kwa wanawake hawa. Kwanza kabisa wananiamini, hawana mashaka na mimi, na kwamba wanaamini kabisa nitawatumikia, nitahakikisha kwamba ninahangaika nao katika swala la kiuchumi, kisiasa na kijamii. Kwa hiyo nimejipanga vizuri kuhakikisha kwamba fursa ambazo nilikuwa nimezipata miaka 5 iliyopita, sasa yajayo yanafurahisha zaidi. Na kimsingi nimefanya kazi kubwa sana. Nimefanya kazi kubwa sana katika mkoa wa Ruvuma. Miongoni mwa kazi ambazo nimezifanya, kwanza kuwaunganisha wanawake, kuwapa elimu mbalimbali, lakini pia kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye swala la nishati safi kwa kuwanunulia majiko ya gesi wa mama. Lakini pia katika sekta ya viwanda, wanawake zaidi ya 1500 wamewezeshwa mashine za kushonea cherehani. Katika sekta ya kilimo hali kadhalika tumeweza kuhakikisha kwamba tunatafuta mbegu, tunatafuta masoko ya mazao yao, na mimi ndio sauti kiungo mchezaji wa wanawake mkoa wa Ruvuma katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Upo CCM oye!
Tena jembe letu Jacqueline Ngonyani Msongozi ni mwanamke anayejituma, ni mwanamke mpambanaji, ni mwanamke anayewapigania wanawake wa mkoa wa Ruvuma. Kwa kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, ametutendea haki katika hilo.
Sawa, wakati unakuja huku matarajio ilikuwaje na mlikuwa na hofu kiasi gani pengine kwamba waliopo?
Kwa kweli matarajio yangu yalikuwa makubwa sana, kwa sababu jinsi mwanamke huyu anavyojituma kwa wanawake na mkoa mzima, sikuwa na mashaka kuhusu hilo. Nilikuwa na asilimia na Mungu kathibitisha.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Priska Alex Kombe.
Kwa wewe chaguo lako kutoka nyumbani ilikuwa ni Msongozi.
Lilikuwa ni Msongozi kutoka moyoni na ninaamini Mungu ametenda.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Yoranda Mapunda.
Ehe.
Nimekubaliana na matokeo. Matokeo yamekuwa mazuri sana na watu tumefurahi sana sana.
Wewe ulikuwa timu gani?
Kwa timu ya Msongozi.
Kwanza kabisa majina yangu naitwa Ana Mlimila. Sikuwa na hofu, nilijua watarudi wale wale wa zamani, kwa sababu uchaguzi ni hesabu, na pia uchaguzi huu umekwenda kuleta dira ya viongozi wetu. Tabia ya kukatakata majina ya watu waache.
Wapi wanakatakata majina?
Wanajua wanakokatakata majina. Majina rudisheni ukumbini, wajumbe wachague.
Ah, wamekuzimia ube.
Wanajua wenyewe wanaokalia majina mkoani huko. Hii inaleta fundisho.
Kwa nini?
Majina watu wanapojaza fomu, rudisheni uwanjani, wajumbe wana haki ya kuchagua watu wanaowataka. Kwa hiyo picha leo umeiona fundisho. Lakini mimi sikuwa na shaka, nilijua hapa narudi, tunarudi na watu wetu wa zamani wale wale.
Ni kitu gani kilikuwa kinakupa kiburi hicho?
Anajiamini tu, siasa ni mahesabu.
Kwa mahesabu yenu yalikuwa yanaonyesha hivyo?
Yalikuwa yanaonyesha mimi nimeingia humu ndani nimejua Msongozi ataongoza kwa kura. Na kweli Msongozi ameongoza kwa kura, aliyefuata ni Mariamu. Wale waliotegemea kwamba watachukua ubunge kupeleka Dar es Salaam, ubunge mbaki Songea hii.
Ah, kuna watu walisema watapeleka.
Walitamba kwamba ubunge utaenda Dar es Salaam, tukasema hautatoka.
Ni akina nani hao?
Na umebaki hapa hapa. Hao wanajijua wenyewe waliogombea.
Walikuja kutoka Dar.
Kuna watu zaidi ya wawili watatu wametoka Dar es Salaam. Wamekuja hapa wanajifanya wao wazaliwa hapa lakini wakai hapa.
Na hapo wamepata kura.
Mmoja amepata kura 320 na ngapi, na huyu mwingine amepata sijui kura ngapi. Sidhani kama zimekizi, lakini watoto wetu hapa wamebaki na kura.
Tumemwona mke wa Mheshimiwa Mpakate.
Yeye huyu ni wa kwenu hapa au naye ni miongoni mwa wale waliotoka Dar?
Hapana, yule ni wa hapa. Yule kwanza ni mjumbe wa baraza UWT taifa nani taifa. Umeelewa? Yule aendelee kwanza kujifunza bado. Sababu nafasi hii inahitaji mtu aliyekuwa makini na mnyenyekevu na kujua maana ya ujumbe ni nini.
Subscribe Mzee wa Jimbo TV, sauti ya mpiga kura.